Wewe unayeongea juu ya mwenzako jinsi alivyo mbaya, tukichunguza maisha yako hatutapata kasoro. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Unayenena juu ya mwenzako kwa yale ambayo umesikia, wewe tukichunguza ya kwako tutakosa kasoro kweli? Na kwa vile hujulikani sana, hakuna mtu anajua kasoro yako. Lakini wale waliotulisha, wale ambao wanatulisha neno la Mungu, nyimbo, Injili, tunawapenda na unafiki, tunakuwa wa kwanza wa kuwatupia mawe. Naomba tuwe na upendo wa kweli. Tunazaa, tunanyonyesha, tunasomesha, alafu tunachukua mawe tunawatupa. Mimi sijui wazo lako, sijui fikra zako. Wakati dadangu Rose Muhando alikuwa mgonjwa, waliomcheka akiombewa, akipona ni wengi tu, na ni watumishi wa Mungu na wameokoka. Si ni kweli lakini? Ni kweli lakini? Unajiuliza, angekufa ingekufurahisha? Kama kawaida yake yeye anaogopa Mungu, akijua Mungu ako hapo ataenda hapo. Nadhani ndio inamfanya anaishi miaka mingi sana. Nani msafi ayo wa kwanza wa kutupa mawe? Na mwenzako akiumia wamuua. Wewe unayehukumu, na Mungu angekuhukumu sawia na tabia zako. Tuwe na roho ya kuponya, roho ya kufajiri, fariji, samahani. Mungu anajua kila mmoja na taji lake. Hivi sasa ukiona aliyekuimbia ukabarikiwa, ukacheza, ukaokoka tena, akipitia mapito. Nilimuona dadangu Martha akizungumza nikasikia uchungu mwingi sana. Sana, sana. Sababu huenda mimi nimesimama, siku yangu watu watanigeuka wakinitupa mawe, nani atanisaidia? Mungu atujalie neema ya kuombeana Na kila mmoja akaweze kusaidika kujenga mwenzake katika imani. Amen. Alafu ninawashauri tusije tukatajirika sana tukafikiria ni kawaida. Mungu amewajalia neema ya kuzaa watu walio na vipawa visivyo vya kawaida. Naomba kile ambacho ardhi hii imezaa tukitunze kwa jina la Yesu Kristo. Wenda wewe ni msafi, wenda wewe ni mzuri, wenda wewe ni mtakatifu, lakini wengine kiwango kile dadangu Martha amehubiri injili akiimba, huenda imeshinda wengine wetu kwa kiwango fulani. Ni kweli lakini, ni kweli lakini uimbaji wake umeponya nyumba ngapi za watu? Si ni nyingi? Imeponya kazi za ngapi za watu, watoto wangapi wa watu? Si ni wengi? Bwana Yesu asifiwe. We ambao mwenzako hafai kwako, je, umesimama? Nikwambie kitu lakini, nikwambie kitu lakini, hii ndio nitakuacha nayo. Miaka kama mitatu miwili iliyopita, si uliniona nikitangazwa kwa TV na kwa redio kila mahali ulimwengu mzima? Si ni kweli? Je, wakati huo ulikuwa unaweza kufahamu kwamba hayo mambo yalikuwa ya uongo? Ulikuwa unaweza kuamini? Au ungeamini? Ungeamini kile kiko kwa TV na kile kiko kwa radio na kile kiko kwa mtandao. Siku moja kijana wangu, msichana wangu akaangalia hivi, akaniambia, "Dadi, hawa watu wanaongea kuhusu yale wanajua kweli?" Nilimuuliza wakili wangu, wakili, watu huwa wanafanyiwa hivi? Akaniambia, "Pastor, watu wengi sana wako jela na hawana makosa." Sasa nikiona mwenzangu huwa akitukanwa, anasemwa, huwa inaniuma. Nakumbuka vile nilivyosemwa nikatukanwa, mimi nikaanikwa mbele ya mataifa. Mshukiwa mkuu tumemshika na hauna hatia hata ngapi, kilichofanyika pia hujui hata ngapi, na unachafuliwa hivi na hauna nafasi hata ya kuzungumuza hivi. Unaenda kotini na jaji anakuambia tumekupa bond na usiongee, watu wengine ndio waongee juu yako. Kama sio Senate ya Kenya kuniita nikae nizungumuze, hakuna mtu angejua ukweli. Hakuna mtu angejua ukweli. Senate ya Kenya iliponiita wakaniambia hii ni sawa na koti, chochote utakachoamuka hapa, tamuka hapa hautaulizwa nje. Nikasema Mungu asante, niambie nchi yangu ukweli na mataifa ukweli. Kutokea hapo wakaniambia hapo hapo, wakaniambia pastor, nenda uhubiri. Hivi sasa ninaona mawe, ninaona mikuki, ninaona mishale. Watu wanaongea juu ya wengine na hao wengine hawaongei, wamenyamaza tu hivi. Na mnarusha mishale kweli na mikuki kweli, na yule mnamrushia mishale amenyamaza vile alivyoimba, sipiganangi mwenye anapiganiwa na nani? Fikirieni wakati ambapo unaongea juu ya mtu na hazungumuzi, Mungu naye anaweza kuzungumuza kwa niaba yake. Na ninaomba Mungu akikujalia neema kuzaa watoto wazuri usiue. Amen.
Haleluya. Mimi ninaomba hawa dada zangu na wengine, Mungu awainue mara zaidi na zaidi na zaidi ya jinsi ambavyo amewatumia. Zaidi na zaidi na zaidi. Wewe nenda uangalie mtandao wakati dadangu Rose Muhando alikuwa mgonjwa. Watu wanaongea matope tu ambao wanaweza wakasema. Unapona, unatumika tena, wanakupigia makofi, njoo. Lakini wakati ulikuwa unaugua walikuwa wanakujengea jeneza. Mungu awainue watumishi wa Mungu, muishi miaka mingi. Mungu ndiye anajua kule anakopeleka watu. Mungu ndiye anajua. Wengine tushaumia, tunajua jinsi watu wanaumizwa. Paulo anasema meli imepasuka na mimi mara tatu. Nimepigwa mijeledi 4 times ama 5 times. 40 minus 1. Anasema nimesalitiwa na wakora, nimesalitiwa na wandugu wenzangu waliookoka. Anasema nimelala njaa, ninajua kukosa na najua kuwa nayo, nimeridhika. Ndani ya moyo wangu nafanya uamuzi huu wa kumtumikia Mungu, amtumikie Mungu bila kuangalia nyuma. Anayeweza kuzungumuza azungumuze. Mungu aliyekuita ndiye anajua taji lako amekuwekea. Mwanadamu anaweza akakupa taji na akakupokonya, lakini Mungu hawezi akaondoa kile ambacho aliweka ndani yako. Dadangu Martha, naweza nikabaki hapa nikiwa nitatukanwa nikitoka hapa. Lakini Mungu aliyenipa fursa ya pili na akanisafisha na uchafu niliowekewa, huyo Mungu atakuinua kiwango kingine. Wengine watakuja kwako wakuombe msamaha. Maana msafi awe wa kwanza wa kutupa mawe. Msafi awe wa kwanza wa kutupa nini? Msafi. Ikiwa hujawahi pigwa ukaumizwa kwa kile hujui, unaweza ukaongea anything. Mtandao inajua kusaliti watu na kuua. Mungu tu, kama vile unanyamaza hivyo, nyamaza tu. Yuko siku moja atakuja kukutetea. Bwana Yesu, mimi nimeumia kwa kile sijui, na nikaambiwa nisiongee. Iliniuma wakati watoto wangu wanaona vitu vya uongo kwa runinga, wanalia, wanashindwa na kukula. Mke wangu mpaka leo ako na kidonda moyoni. Wazazi wangu waliingiwa na magonjwa ya blood pressure na diabetes kwa sababu ya mimi na mapito yangu. Ninapomtazama dadangu akiumia, nasikia kuugua. Baba uliyenisikia, musikie na machozi yake na maisha yake. Kama tuko wachafu, wewe uliyetuita wajua, na kama hatufai, wewe wajua. Taji zetu wewe ndio uko nazo, na taji ya dadangu uko nayo. Baada ya haya yote, nyota yake ikaweze kung'aa juu ya mamilioni na mamilioni, ili wale watakaoumia na watakaoumizwa watasema kama yule aliamuka tena, hata na mimi sitaacha. Na Mungu aliyenikumbuka akukumbuke, akuinue. Saa hii kwa wengi haufai kama vile sikufaa, lakini kwake aliyekuita bado anakuita mwanawe, tena mtumishi wake. Na maneno haya yabakie maishani mwako, yakutunze, yakulinde. Kama vile babangu wa kiroho Bishop Mwiru aliniombea kwa sel, ndivyo Mungu amenituma. Uishi na mwito wako uishi. Siku zako za kufa kihuduma bado ni wakati wa kuinuka na mafuta mapya. Kama hatufai, aliyetuita anajua. In Jesus name. Uishi.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaua kile ambacho hakistahili kufa. Na wakati tunalishwa kwenye hiyo sahani tunakula. Tukishiba tunapasua. Lakini Mungu hatakubali hizi sahani zake zipasuliwe, bado zitatumika kwa ajili ya kupakulia watu chakula. Kama amenijalia neema natumika, Mungu yuko. Hakuna mtu aliyejua maisha yangu. Nilibakia mchafu katikati ya watu. Nilitupiwa mawe mpaka siku ya Mungu. Ningevunjika moyo, hatungelikuwa hapa. Nilimwambia Mungu, ukinipa nafasi nyingine nitakusumbua mimi, nitakutumikia mpaka. Wakati mwingine babangu wa kiroho ndio huwa ananiambia umetumika sana, nenda ukae chini uishi. Uishi dadangu. God bless you. Thank you so much my sister. God bless you. Uishi miaka mingi.